Simulizi ya kweli ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena. Mtunzi wa simulizi hii ni Eliado Tarimo ambaye anapatikana kwa nambari za simu 0714 55 51 95. Sehemu ya pili ya simulizi hii Nipende Tena. Nami ambaye nimekusimulia na kukuletea simulizi hii ninaitwa Abdul Mapenzi, ambaye unaweza kunipata kwa nambari za simu 0679 40 40 25. Simu iliita lakini haikupokelewa. Hadrati alisubiri kidogo, labda mwanaume huyo atapiga, lakini wapi. Hadrati alikuwa ni mwanamke muoga sana, hivyo hakuona haja ya kumtafuta tena mwanaume huyo. Siku hiyo ikaisha, na kesho yake waliendelea na ratiba za maisha ya kila siku. Bado pia siku hiyo mwanaume huyo hakumtafuta. Alistaajabu, maana tayari alikuwa na shauku kubwa ya kutaka kujua mwanaume huyo alikuwa akitaka nini kwake. Siku tatu zilipita zaidi, ndipo Hadrati aliamua kujitoa ufahamu na kumpigia tena. Siku hiyo simu yake ilipokelewa. Hello, mambo vipi?
Mambo poa, unaongea na Hadrati, msichana uliyekutana naye juzi barabara ya 11.
Oh, mtoto mzuri, una jina zuri kama umbo lako.
Ya, ulisema nikutafuta ndo nimekutafuta hivyo.
Jambo jema sana sana, na hakika hautajutia. Ujue maisha ni kama duara, na siku zote hujui rafiki wa kweli unaweza kukutana naye wapi. Kama hutojali, naomba tuwe marafiki.
He, urafiki tena? Unataka tuwe marafiki wa namna gani?
Urafiki wa namna yoyote, kwani umeolewa wewe?
Ewe kaka, jamani mwenzio bado mdogo.
Usijali, nitakukuza. Hadrati aliangua cheko, cheko alilofanya masikio ya mwanaume huyo kusisimka. Basi huo ukawa mwanzo wa wao kuanza kujuana kupitia simu. Walikuwa wakichati, na siku zote mwanaume huyo aliyejitambulisha kwa jina la Abdul Karim au Karim kama yeye alivyopenda kumwita, hakusita kumtafuta. Ukaribu ulizidi kuongezeka, na sasa Karimu alikuwa akitumia nguvu yake ya kifedha kuhakikisha kuwa anamshawishi mwanamke huyo kumpenda. Hadrati hakuwa mrahisi, alijifanya kama hamuelewi, lakini kwenye uvungu wa moyo wake ni kwamba alikuwa akimkubali sana na aliamini siku moja angetamkiwa neno na kupenda. Karimu kila siku alikuwa akisisitiza kuwa waonane ana kwa ana, jambo ambalo lilikuwa gumu sana kwa Hadrati kulikubali kwa urahisi. Siku moja binti huyo aliamua kumkubalia, na hiyo ni mara baada ya kujiaminisha kuwa hana nia mbaya na yeye na pia ni mvumilivu. Siku hiyo walikutana kwenye fukwe za upepo wa bahari, na Hadrati alivaa nguo alizonunuliwa na mwanaume huyo kama njia mojawapo ya kumfurahisha. Karimu alifurahi sana siku hiyo na alikiri kwa moyo wake kuwa binti huyo alikuwa ni mrembo. Umependeza sana Hadrati wangu. Naona tabasamu lako la nguvu linanifanya nijione mpya mbele yako.
Yaani Karimu na maneno mengi utafikiri mdengereko.
Wote walicheka na kufurahi. Siku hiyo pia Karimu hakumweleza alichomwitia. Zaidi walipunga upepo na kuchezea maji ya bahari. Ni kama watu waliojuana kwa muda mrefu, na kwenye mazungumzo yao kamwe hawakutongozana.
Waliishia kupiga stori na kuzidi kufahamiana. Baadaye alimrudisha Hadrati nyumbani, na kwa bahati mbaya au nzuri, dada yake naye alikuwa yupo, hivyo aliweza kuona gari alilorudishwa nalo. Karimu hakumwacha hivi hivi, alimpatia pesa akimwambia ajikimu. Hadrati hakujua wema wote huo mwisho wake utakuwa ni nini. Waliagana na kupanga kuwa wataendelea kuwasiliana kwa ukaribu sana. Alivyoingia ndani tu, dada yake alimpokea kwa maneno.
Naona Malkia umeletwa kwa gari mpaka nyumbani. We acha tu dada yangu, yani huyu mwanaume nimejikuta tu mwenzio. Lakini cha ajabu mpaka leo hajawahi kunitongoza na sijui anataka nini kutoka kwangu. Ah, wewe usinichekeshe. Unafikiri mwanaume anaweza akataka nini kutoka kwa mwanamke? Hapo anakuvutia tu kasi, maana hayo anayokufanyia ndo kukutongoza huko. Na wewe mdogo wangu roho kwachu, upo tayari kwa lolote. Kwani we dada unanishauri nini? Mapenzi huwa hatushauriani, maana mapenzi ni upofu. Cha msingi mchunguze zaidi, ujiridhishe, huenda ndo bahati zenyewe hizo Mungu amekushushia. Kwa nini umesema nimchunguze? Kwa sababu huenda amekutamani, huenda ana mke na watoto, huenda hata si tajiri kama tudhaniavyo. Wanaume ni wajanja sana, anaweza kukulaghai ukaingia mkenge, alafu baadaye ndo akakwambia ukweli. Hata hivyo bado hajanitongoza, ila najua ananipenda na nilimvutia kuanzia siku ya kwanza, na ndio maana anapenda kuwa na mimi muda wote.
Hadrati aliingia ndani na kubadili nguo. Alikuwa ni mwenye furaha sana siku hiyo, na alijiona mwanamke mwenye bahati ya kupendwa, maana sio Karimu tu, hata hapo mtaani ni wanaume wengi, vijana kwa wazee, wenye fedha na walala hoi walikuwa wakimsumbua. Hadrati alijua kabisa wote walikuwa wakiongozwa na tamaa za kiume, lakini kwa Karimu alikuwa na uhakika zaidi ya 100% kuwa atakuwa anampenda kwa dhati ya moyo wake. Siku zilizidi kuyoyoma na ukaribu wao uliongezeka. Siku moja Karimu alimwalika kwake ambapo alikuwa akikaa. Ilikuwa ni nyumba ndogo lakini yenye hadhi kubwa. Hadrati alipoingia alivutiwa na nyumba hiyo na alijikuta shingo feni akiizungusha huku na kule, mradi tu kuona vitu vilivyomo ndani humo. Baadaye Karimu alimwambia aende kwenye friji akachague kinywaji anachokipenda yeye. Hadrati aliliendea na kuchukua kinywaji. Kama hiyo haitoshi, Karimu alimkaribisha chakula alichokipika kwa mikono yake mwenyewe. Hii nayo ilimuongezea pointi mwanaume huyo na kumfanya aonekane ni mwenye kujua kupika. Walikula na kufurahi pamoja. Baada ya hapo sasa, Karimu aliamua kumrudisha nyumbani kwa dada yake. Hadrati akazidi kushangaa, huyo ni mwanaume wa namna gani? Mwanaume ambaye anaonyesha kwa vitendo kuwa anampenda lakini hakuwahi kutamka. Hii kitu ilikuwa ikimuumiza sana kisaikolojia, kwa sababu alishindwa kuelewa huyo alikuwa ni mwanaume wa namna gani. Alitamani hata busu tu kutoka kwa Karimu, lakini Karimu hakufanya hivyo. Kwa kifupi, alikuwa akizinyanyasa hisia zake. Nashukuru kwa kuja. Asante sana Hadrati wangu. Nakupenda. Ilikuwa ni SMS iliyoingia mara baada ya yeye kuingia chumbani. Hadrati alitabasamu tu na kushindwa kuelewa alipaswa kujibu nini. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya pili ya simulizi hii nzuri ya kweli ya mapenzi inayoitwa Nipende Tena, simulizi iliyoandikwa na Eliado Tarimo na kusimuliwa kwako nami Abraham Mapenzi. Tukutane tena siku nyingine kwa kupata sehemu ya tatu.